Shabash, ni mchana wa tariki 10. Karibu katika mwendelezo wa habari zetu za leo, ikiwa ni kutoka Kwetu News24 Media ambayo inapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na inayokuletea habari za ukweli na za uhakika, ikiwa ni jimboni Kivu ya Kusini na jimboni Kivu ya Kaskazini. Karibu kwa mara nyingine tena msikilizaji, katika habari zetu hizi ambazo zitakueleza matukio mbalimbali ya vita yanayoendelea mashariki mwa DRC. Kama kawaida, ni kuombe usubscribe channel yetu, ucomment, utawanye kwa wengine pamoja na kulike ili uendelee kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Msikilizaji, tuanzie jimboni Kivu ya Kusini.
Stratégie ya sisi wa raia yenye tunaweza lutter contre, on veut dire mu Uvira yetu mnajua nyote aza si yote kama usalama huko mdogo, sawa. Saa yote kwa wale wenye wanifahamu, kwanza mimi ni Kiza Tiniko, niko kwa leo niko natumika mcommune ya Kavimvira comme mobilisateur principal, sawa. Mais tuko invité hapa parce que tuko ba jeune parmi ba jeune leader benye tulipiganisha sana mambo ya usalama mdogo, au moins que quelqu'un puisse me contredire kupitia mastratégie. Mimi najua stratégie ya kwanza yenye raia anapaswa kukamata ni kupenda kwanza nchi, sawa. Wakati tunapenda Uvira yetu, hakuna kibaya kinaweza kutokea hapa, si hivyo wa mama aiza wa baba? Wakati mtu anapenda mwingine yake, anaweza penda mtu mwingine akaiharibisha? Hapana. Problème ya lika tasema tupende kwanza mwingine yetu juu Uvira kwa saa hizi raia inaonekana ya kwamba haipendi mwingine juu mwalimu aiza bandia iko anakuya mbele ya kufanya mabaya, anapitia kwanza kwa mtu fulani, sawa? Anapitia kwa mtu fulani, kwa ndugu yake, aiza mloko yake, mkubwa yake, shangazi yake, mama yake, mama yake mdogo, aiza mama yake mwenyewe amemzaa, anakuya na silaha, amefichika ndani ya nyumba ya ule mtu na jirani ameona. Wewe jirani mwenyewe uliona wakati au kudénoncer aiza au kusema kwa mtu mwenye anahusika na mambo ya usalama, pale unachangia usalama huo Uvira, ha? Wala na wewe unachangia kuyumbisha usalama ndani ya jiji la Uvira. Hapo ndio maana nilisema ni lazima tupende kwanza mwingine. Heureusement ninaona présence ya Général Meshake, kama sijidanganyi majina ziko mingi. Général Meshake tulikuwa tunaonana naye zamani wakati ya kale, mais actuellement yeye aliona pale ko apiganie nchi. Leo hii Uvira kuna wazalendo wa moyo wanaharibisha jina ya uzalendo. Mnasikia? Kwa nini naona kusema heureusement la général mwa iko hapa? Kuna wenyewe wale wabandia wa mingi wale walikuwa wanafungiwa mu prison centrale. Sawa, walikuwa wanafungiwa mu prison centrale wakati palikuwa mambo ya uvamizi depuis mu février. Aha, balianza kuya kuvamia ville yetu ya Uvira, balisema non, il faut tufungule wanani wa prisonnier. Et la plupart ya wa prisonnier wale walikuwa ndani ya prison centrale yetu ya Mulunge, palikuwa wale wa coupeur de route ndani, palikuwa wale wa voleur à main armée, palikuwa wale wenye walikuwa na palikuwa wale wa escrocs bako ndio wanasema batapeli. Ah? Zamani walikuwa wanatuiba wakati walikuwa wanafichika silaha, mais wale wale watu wa moja leo walijiingiza mkuzalendo juu ya kujicamoufler ndani, waanze fanya mambo mabaya na kufichika washefu wao wamoja watu wake, sawa. Maana ule mtu alikuwa na esprit ya kuiba, kukuya saa yote anaenda na gomola milango ya raia.
Wakati alishapata silaha na iko anaitembea nayo mwingine, atafanya nini? Ataiba. Juu ya nini? Parce que esprit yake ingali ile ile ya kibandia. Heureusement général iko hapa, najua maelema zako wamwa wananyoroka, si vile? Si uko na magumu na ndani ndani, mais tutamurecommander wale wote wanajua kama walikuwa wanagusagusa awatie kwa pembeni, si vile mon général? Maintenant, hawa wazalendo si walikuwa ndio kutusaidia sisi, si vile? Si sisi wa raia mais uko na kutana, analipwa pesa ni wale wale wabaya, analipwa pesa juu ya kwenda kumesoma tena mwingine. Juu ya nini tunasema usalama mdogo? Juu mauaji iko mingi. Jana usiku ilikuwa ma 19 kama 30. Huyo mtu ese ule bandit mwenye alikuwa na silaha alifika tu kwa hiyo wana na akampiga. Alikuja kwanza akaikala quelque part kwenye anajua hapa saa yote ile nitatoka na silaha yangu nitabomola huyo si Murugende. Eh? Jana tulisikia masasi Kasenga. Bon, hatuyajua suite yote, Alfonso Fariji atuambie. Masasi tena ililia Murugenge mpaka watu bakaanza kushtuka kujua nini tena nakuya. Kwa kuwa mfupi, sasa tupatia dakika 5. Kitu cha kwanza, raia tupende mwingine wetu wa Uvira. Hatuna Uvira mbili, Uvira ni moja. Kitu cha pili, tukue tuwadénoncer wale wote, kile cha kibaya kyote kile tunaona mtu mwenye anakuya mwenye mnaona a ule yuko mzalendo. Kuna mtu mwenye na silaha yake anaweza kutembea nayo Muvira, utaona kama iko mzalendo, kumbe ile silaha yake anatembea nayo parce que bazalendo bamoya abajuani, eh, abajuani omoke meshaka na maîtriser bazalendo yake sawa, aiza mwingine na mwingine wana maîtriser, mais kiliko anaweza toka na silaha hapa ninaenda nayo mpaka Mlongo, aiza mpaka Lundu, bataisimamisha. Esi ni mzalendo? Na kuwa mzalendo ni kupenda nchi na watu wenye wako mwa ile nchi, si ndio principe? Mais juu ya kuharibisha mema jina ya kizalendo, ndio maana wale mabandits banaendelea kuyumbisha usalama, banajua hata waende nayo mkilote na mkaboka, je m'excuse, na abaki abatauliza hata kitu, anaenda tu nayo, apata kuwa muda serikali ya kuuliza bana, eske wewe uko mzalendo? Kama uko mzalendo, uko wa coordination gani?
Ndio, nimeshiriki kwenye kikao cha MCLA kwa sababu ya malalamiko ya raia ambayo raia imeyafikisha kuhusikana na sécurité yenye ya mdogo hapa kwetu Uvira, na ndo pale ambako tumeahidia raia ya kwamba wakuwe siri, kwa sababu na sisi hiyo neno tulishaivalia njuga na tumeishaipangilia namna gani tutaimaliza sécurité itajirétablir hapa kwetu Uvira na sécurité itakuwa bien, na wale wote wenyewe wanafanya ile maafa tutaendelea kuwakamata kwa sababu tulishatia précision kutafuta wale waasi ambao M23 iliachaga inapandikiza hapa kwetu Uvira kwa kupiga masasi ovyo na solution ile yote ni kupenda kuonesha kama régime ya Fatshi Béton iko kidogo haichungi usalama ya raia, na ndio pale ambako wazalendo wote tumeshajiunga kwa pamoja na tumeshajiunga na FARDC na zengine service za sécurité kusema tufanye hima ya kumaliza hii ubandit yenyewe inaendelea hapa kwetu Uvira, na ile yenyewe tunasema kama ile masasi raia iko nasikia hapa kwetu Uvira, watu kuuawa kila wakati, sio wazalendo. Mzalendo halisi ambaye alishika silaha ni kwa sababu ya udongo wake, hawezi iba raia na hawezi nyanyasa raia. Ile wizi ya matelefoni ile kunatokana na majambazi ambao adui aliacha napandikiza hapa kwetu Uvira, kukuwa napiga kuiba matelefoni wakisingizia kama ni wazalendo, kumbe sio wazalendo, wakisingizia kama ni FARDC, kumbe sio FARDC. Tumeambia shirika la kiraia lisimamishe wa jeunes vigilants ambao wako maquartiers fulani fulani, wale wa jeunes ambao wanachungaga mwingine bila boga, tutawastenir kila kitu, ili wale wa jeunes watusaidie kutupatia mainformation ile wakati wanazoea maquartiers, wanazoea maavenues, watakuwa wanatuandikia wakuwa tunaona watu suspect hapa. Wale watu wakishatuandikia, wale warararondo wanawaita warararondo ambao wanatembea bila silaha, ambao sio maskari, wakawa watakapokuwa wanatumika ile kazi ya kudétruire masecrets za wale wa vijana wenyewe walipandikizwa mwingine na adui, tutatunga mwingine mzuri sana.
Mpenzi mtazamaji, Wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Habari hizi punde zitakujia. Ungana nasi kwa taarifa zetu zijazo. Asante kwa kusikiliza habari zetu kwa sasa. Hadi wakati mwingine, bye bye.